Naitwa Frank Lugwana, mwenyekiti wa Taasisi ya Wazalendo Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima, na nipende pia kuwashukuru wanahabari kwa kukutana siku ya leo. Hapo awali tuzungumza machache sana kuhusiana na ndugu yangu mzee wangu Lissu kwa yale ambayo aliyazungumza, na nilitoa ukweli kuhusiana na aina ya siasa ambazo anazifanya. Sasa wakati ule kwa mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza, ndugu zanguni, nyote mnakumbuka kwamba nilimuelezea kiundani aina ya tabia zake ambazo kwa hivi karibuni zimejidhihirisha, na hata waliokuwa na beza nadhani wamepata kuona Lissu ni mtu aina gani. Kwanza kabisa Lissu namzungumza kwa mambo mawili ambayo ameyazungumza hivi karibuni, mambo makubwa na ya kusikitisha. Lissu alimezungumza kuhusiana na rushwa ambayo inaendelea katika chama chake, lakini pia amezungumza kuhusiana na masuala ya muungano moja kwa moja, na akizungumzia Uzanzibari wa Mheshimiwa Rais Samia. Sasa hapa katika haya mambo mawili nitapata fursa ya kuyachambua kidogo kiundani na kusema baadhi ya siri ambazo nazifahamu na kile ambacho kinaendelea ndani ya chama chake na yeye mwenyewe jinsi ambavyo anaendesha haya mambo. Kwanza kabisa tukizungumzia swala la rushwa katika chama chake, fedha chafu ambazo kazizungumzia, mimi nilifikiri kwa utashi wa Tundu Lissu na umahiri wake kwenye mambo ya kisheria angechukua hatua kwa yale ambayo aliyazungumza katika kusema kwamba swala la rushwa. Kwa sababu tunajua kabisa rushwa huwa inakemewa ikiwa haijafanyika. Ukiwa kama kiongozi unaweza kukemea rushwa ikiwa haijafanyika, kama kuna viashiria vya rushwa katika taasisi na sehemu unakemea. Lakini rushwa ikishafanyika moja kwa moja lazima uchukue hatua. Sasa Tundu Lissu kwa namna ambavyo ameongea na amezungumza, nitegemea kwamba angechukua hatua badala ya kuishia kuongea tu juu. Na hii kwa kweli ninamtaka Lissu kwamba kwa yale ambayo kazungumza inaonekana na uhakika na vithibitisho vyote kwamba ndani ya chama chake kuna rushwa, lakini pia kuna kauli kaiongea pale akisema kwamba alizuiliwa kuongea kuhusiana na rushwa ndani ya chama chake kwa sababu atakichafua chama. Kweli alichokisema sisi tunamsupport na tunamuunga mkono, lakini kikubwa ambacho tunakihitaji au sisi tunamshauri kama wazalendo kwamba achukue hatua kwa kile ambacho amekiona ndani ya chama chake. Kwa sababu ndugu zangu, ukiwa kiongozi na nafasi yake Tundu Lissu moja kwa moja kabisa, yeye kama kiongozi ambaye anajua sheria na kiongozi wa chama, kiongozi mkuu wa chama, rushwa kama kweli anaichukia na hapendi rushwa, na kweli rushwa kwamba anaichukulia kwamba ni adui wa haki, anapaswa kuchukua hatua za kisheria, kwanza kuwataja wale waliopokea rushwa, asiishie tu kwenye kusema, lakini pili achukue hatua za kuwapeleka kwenye vyombo vya kisheria au ambao wamejihusisha na hiyo rushwa ambayo yeye kaisema. Kwa sababu kweli tumesikia kwamba amezungumza kuhusiana na Abduli na mama yake, kitu ambacho ametuweka katika sintofahamu, kwa sababu Abduli na mama yake hatujui kamzungumzia Abduli gani na huyu mama ni nani, kwa sababu kasema tu Abduli na mama yake, Abduli wako wengi. Kwa hiyo angekuwa na ufafanuzi juu ya hilo, lakini pia angechukua hatua za kisheria kama kiongozi ambaye ana heshima kubwa katika taifa na ana nafasi ambayo anamwamini kwa kile ambacho kisema. Na ndugu zanguni, bila kuficha, Tundu Lissu akishindwa kufanya haya ambayo tunamshauri, basi moja kwa moja alichokiongea kitakuwa ni uzushi. Wakati wa uchaguzi tunafahamu kuna mambo mengi sana, haswa uchaguzi ndani ya chama na uchaguzi kwa ujumla, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo Tundu Lissu anapaswa kuchukua hatua kwa kile ambacho akisema na kuonesha kwamba anakichukia au si miongoni mwa wachukua rushwa ndani ya chama chake. Kwa hiyo moja. Lakini mbili, Tundu Lissu alizungumzia swala la muungano. Ndugu zanguni, ni kweli kwamba tunakubali kwamba, namkumbusha Tundu Lissu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mdau mkubwa sana na ni muumini mkubwa sana katika masuala ya muungano. Anafahamu vizuri kwa sababu alisha kufanya kazi kushughulikia masuala ya muungano, lakini pia alisha kufanya pia kazi ya kujihusisha na mambo ya katiba. Kwa hiyo ni rais, tumepata rais ambaye ana ufahamu mzuri sana katika hayo maeneo. Sasa mimi nilitegemea kwamba Tundu Lissu angemsupport Mheshimiwa Rais katika kukubaliana naye, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitangaza hadharani kwamba analidhia na anakubali kwamba katiba yetu ina mapungufu, na alikuwa tayari pia kuchukua hatua na akachukua hatua za kufanya mchakato katika kuitafuta katiba mpya, lakini katika kuirekebisha katiba pia. Kwa hiyo tulitegemea kwamba Tundu Lissu angemuunga mkono Mheshimiwa Rais, yale ambayo anayazungumza, ambayo anayashauri, angejielekeza katika hoja nini kifanyike, sio kumsema mtu na Uzanzibari wake. Kwa sababu ndugu zangu, tunakumbuka Tundu Lissu huyu huyu Kipindi cha nyuma alishia kumsema Magufuli kwamba anajenga kwao na nini na nini, na akasema kwamba pia Magufuli amewaweka watu wengi wa kabila lake ndani ya serikali. Kwa hiyo hapa tunapata funzo kwamba ubaguzi ama ukabila hauna nafasi katika masuala ya kiuongozi. Na ukiwa kama kiongozi unatakiwa ukemee, sio kutofautisha kama anavyotofautisha yeye. Kwa sababu anausema Uzanzibari wa Mheshimiwa Rais, lakini tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana Tanzania bara. Amejenga madaraja, amejenga barabara, lakini katika masuala ya afya, miundombinu ya afya nadhani wote mnajua, ametengeneza vizuri sana Mheshimiwa Rais. Sasa katika eneo hilo huwezi kumsema rais kwamba ni Mzanzibari, lakini katika mambo ya madhaifu ya kikatiba tunamsema rais vibaya kwamba ni Mzanzibari. Kwa hiyo hichi kitu kwa kweli hakina afya hata kidogo. Kwa hiyo ningependa kumshauri Tundu Lissu ajielekeze katika hoja ya kuzungumzia mambo ambayo yanaweza kaisaidia nchi. Kwa sababu ukizungumza kuhusiana na ubaguzi wa huyu Mzanzibari ama si Mzanzibari, tukimalizana watu wa Tanganyika na Zanzibar, tutakuja wenyewe kwa wenyewe, tutaanza kuangalia huyu Mnyaturu, tutaanza kuangalia huyu ni Muhehe, huyu ni Muhaya, kitu ambacho kwa kweli si kizuri. Kwa hiyo mimi napenda na tunamuomba Tundu Lissu kwamba anapozungumza mambo ya msingi katika kuishauri nchi yetu awe na kikomo cha kuzungumza, kwa sababu tunafahamu kwamba chama chake kinapita katika wakati mgumu sana. Chadema kimepoteza ushawishi kwa wananchi, na hii inatokana na aina ya siasa ambazo wamezifanya. Na siasa wanazozifanya Chadema wamekuwa wakishauriwa kwa muda mrefu sana kubadilisha aina ya siasa wanazozifanya, kwa sababu siasa wanazozifanya Chadema huwa hazina matokeo katika nchi yetu. Nchi yetu hii ina watu wapole, ina watu wasikivu, ina watu ambao hawapendi fujo. Kwa hiyo ukiwa unafanya siasa za kiharakati sana, unakuwa unajiweka mbali na wananchi, na wanakuwa wanashindwa kukusupport katika maeneo yao ya fujo, kwa sababu nchi si nchi ya fujo. Kwa hiyo hizo siasa za kiharakati ambazo wamezifanya sana zimepelekea matokeo kwamba walivyoingia kwenye maridhiano wamepoteza ushawishi ambao walikuwa nao hapo kabla. Na katika kupoteza ushawishi, ndugu zangu, hii nawapeni kitu ambacho kinaendelea Chadema, kwamba baada ya Chadema kupoteza nguvu ya ushawishi ndani ya chama chao, wanachokifanya sasa hivi Chadema au kinachoendelea sasa hivi Chadema, Tundu Lissu anajitahidi kuchomoa betri. Yaani kwamba Tundu Lissu anajitofautisha na Chadema kwa sasa hivi kwa sababu tu Chadema imepoteza nguvu. Na namna ambavyo anajitofautisha na Chadema pia anaenda kinyume na misimamo ya chama chake. Ndugu zangu nyinyi mnafahamu kwamba kauli za Tundu Lissu zinatofautiana kabisa na misimamo ya chama. Sasa ikiwa kama kiongozi mkubwa wa upinzani, mnakumbuka kwamba Tundu Lissu amesema kwamba anashangaa kwamba ni nani alimwalika Mheshimiwa Rais katika mkutano wa Bawacha. Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha mno, kwa sababu ule mkutano ulihudhuriwa na kiongozi wake mkubwa ambaye ni mwenyekiti, bosi wake, lakini ulihudhuriwa pia na watendaji wakuu wa chama, kitu ambacho kwa kweli kwa kauli yake kusema kwamba atambui nani alimwalika rais ni kauli ya kufedhehesha na kustajabisha sana, kana kwamba anatengeneza kitu kionekane kwamba kwa kualikwa rais katika ule mkutano wa wanawake wa Chadema ni makosa ambayo yamefanywa na viongozi wake wakubwa wake, na ndio maana anapinga na anasema hajui nani kamwalika, kwa sababu huwezi kusema kwamba hujui nani kamwalika Mheshimiwa Rais katika hilo tukio la Chadema ikiwa viongozi wako wakubwa wamehudhuria katika hilo tukio. Kwa kweli ni jambo la kufedhehesha sana, na hii inaonyesha ubovu pia wa taasisi yao, kwa sababu huwezi ukiwa makamu mwenyekiti ukazungumza kauli kama zile. Kikao ambacho mkutano ambao umehudhuriwa na bosi zako, umehudhuriwa na watendaji wakuu wa chama, umehudhuriwa na viongozi wakubwa, alafu unasema hujui nani kamwalika Mheshimiwa Rais. Lakini pia anajitofautisha na chama, anaenda mbali zaidi. Amezungumza na nadhani mmemsikia, amezungumza kuhusiana na maridhiano. Maridhiano ameyazungumza katika engo ya kusema kwamba yeye hajawahi kuridhiana na mtu yoyote. Hakuna mtu asiyefahamu kwamba Chadema kilikuwepo ndani ya maridhiano, na maridhiano hayo mwenyekiti wao ndo aliongoza chama chake katika maridhiano. Sasa yeye akiwa kama makamu mwenyekiti anaenda kinyume na mwongozo wa chama chake kufanya maridhiano. Yeye anasema hajaridhiana na mtu na kuwepo katika maridhiano, na anasema kwamba kile kitu kinaitwa maridhiano. Kwa hiyo kauli kama hizi kwa kweli zina ukakasi sana ndani ya chama na zinamweka Lissu katika nafasi mbaya sana. Anaonekana kama hajui anachokizungumza, lakini pia anaonekana kama ni mtu ambaye anataka kutofautiana na wenzie. Anaonekana ni mtu ambaye anafanya uchonganishi fulani baina ya viongozi na viongozi au viongozi na wanachama, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo sisi tunamtaka Tundu Lissu kwamba aache tabia ya uchonganishi, na kama ana uhakika kwa yale ambayo anayasema, basi anapaswa achukue hatua na anayasema, kwa sababu ukizungumza kuhusiana na rushwa ndani ya chama alafu usipotoa ushirikiano ama usipochukua hatua, moja kwa moja kuna watu una dhamira ya kuwachafua. Kwa Kwa hiyo kama ana dhamira kumchafua mwenyekiti wake au ana dhamira kuchafua viongozi wengine wote wale, kwa kweli ni kitu kibaya. Na sisi tunamtaka Tundu Lissu kwamba kama kweli ana uthibitisho na ana uhakika juu ya anachokizungumza kuhusiana na fedha chafu za Chadema, basi achukue hatua za kisheria, asiishie kwenye kuongea, kwa sababu kuongea tu haisaidii kitu. Yaani kuishia katika kuongea ni bora angenyamaza, kwa sababu huwezi ukaona kwamba rushwa imefanyika, kuna watu wamepokea rushwa, ukashindwa kuwataja, ukashindwa kuwachukulia hatua, alafu ni kiongozi wa chama, alafu unajidadavua kusema kwamba wewe ni muumini wa haki, lakini pia unapinga sana rushwa, alafu hatua huna yoyote ambayo unachukua. Kweli ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tunaomba Tundu Lissu achukue hatua katika maeneo hayo. Lakini Tundu Lissu amezungumzia kuhusiana na Uzanzibari wa Mheshimiwa Rais, akasema kwamba Ngorongoro kule ameuza maeneo ya Ngorongoro, amewatoa pale Wamasai kule katika yale maeneo yao. Ndugu zanguni, Tundu Lissu anafahamu vizuri katiba yetu. Katiba iko wazi kwamba mwananchi amiliki ardhi. Ardhi kwa asilimia kubwa inamilikiwa na serikali ambayo ndio rais. Kwa hiyo kama serikali itataka kipande chochote cha ardhi katika maeneo yoyote, aidha kuendeleza ama kufanya jambo lolote, lina wajibu wa kumfidia mwananchi wa lile eneo. Wale watu wa Ngorongoro akisema kwamba wamefukuzwa au hawakupata haki ni uongo. Wale watu wa Ngorongoro wote ni mashahidi, walifidiwa maeneo mengine mazuri tu na wakajengewa na wakapewa mahifadhi makubwa kama yale ambayo pamekuwa wametoka. Kwa hiyo Tundu Lissu anajisaulisha, na anavyosema hivyo moja kwa moja tunajua target yake kwamba ana target uchaguzi. Kwa sababu hivi karibuni Mheshimiwa Rais kwa kweli katika Chadema walipoingia kwenye maridhiano wamejikuta kwamba wamepoteza vitu vingi mno. Kwanza kabisa ile morality ya wananchi wao, wafuasi wao imepotea, lakini pia Chadema wamejikuta kwamba hata ile kasi waliokuwa nayo tangu zamani imepotea. Kwa hiyo wanajitahidi kwa sasa hivi kujitoa katika hiyo engo kwa kumpa jina baya Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni kitu cha kustaajabu. Chadema hawa hawa ambao leo wanampinga rais walimpa tuzo walivyomuita kwa mgeni rasmi katika ile shughuli yao, walimpa tuzo. Na tuzo maana yake ni kombe la ushindi ambalo unampa mtu, una appreciate kwa kitu ambacho kakifanya. Kwa hiyo kama unampinga rais katika maridhiano au unampinga rais katika mambo yote ambayo yametokea, ilikuwaje mpaka mkampa tuzo? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kustajabisha sana. Na mimi nashangaa, na washangaa Chadema sana kwa hii hali ambayo wanaendelea nayo. Lakini kikubwa kwamba mimi naomba nitoe pia ushauri kwa Chadema kwamba kwa sasa hivi wana nafasi kubwa sana ya kuwa katika utulivu wa kujua kwamba wapi wametoka na wapi wanakwenda, lakini pia watulize pressure waliokuwa nayo, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi ni kipindi kigumu, tunaenda kwenye kipindi cha uchaguzi, na mpaka dakika hii tayari Mheshimiwa Rais ameshawapiga 3-0. Kwa hiyo katika kujinasua katika huo mtego wasitumie vita kwa sasa hivi, kwa sababu tayari walishamkubali rais na walishamuongelea vizuri. Tulimuona Mbowe alimuongelea vizuri Mheshimiwa Rais katika mkutano akiwa anakubali kwa anachokifanya, lakini pia tumeona pia wakimpa tuzo kama nilivyosema. Kwa hiyo watulize tu munkali, na Tundu Lissu aache tabia hii ya uchonganishi, kwa sababu anachokifanya tunakijua. Tundu Lissu anataka kuchonganisha watu wa chama chake ndani, lakini pia anataka kuchonganisha pia wananchi na rais wao, maana serikali. Kwa hiyo aache mambo, kwa sababu kwa sasa hivi hatuko katika mlengo huo. Na haya anayosema mimi nawaambieni kwamba haya anayosema yote ni mambo ya uzushi na mambo ya uongo. Kwa sababu kama kweli wewe ni mtetezi na mtu wa kusema ukweli, ukikutana na jambo kama hili zito na wewe ni kiongozi, una sababu ya kumchafua mtu mwingine au kiongozi mwenzio. Kwa sababu haya yote ambayo kayasema yalikuwa yanazungumzika. Haya ambayo kayasema, hizi hoja zake za kuhusiana na mapungufu ya katiba ni mambo ambayo tayari yalikuwa yanashughulikiwa na mambo tayari yalikuwa na mlango wa kuzungumza na kushauri na kutoa mapendekezo ambayo yeye anaona yanafaa. Lakini kitendo cha kwenda mbali kuzungumza hichi kitu kama vile ni makosa fulani, kwa kweli ni makosa makubwa. Kwa sababu rais mwenyewe huyu sasa hivi amekuta mambo, amekuta swala la katiba mpya kwamba linatakiwa na wananchi, amelikuta. Kwa hiyo na uwezo ukawa na nguvu au ukawa na haraka ya kumpelekesha afanye vile ambavyo unataka wewe. Kwa sababu ni kweli kwamba rais kwa namna ambavyo anauelewa kuhusiana na katiba mpya, alisema mwenyewe kwamba alikuwa anaona kabisa kwamba wananchi asilimia kubwa Tanzania hawaelewi nini maana ya katiba. Na kweli mwananchi anaweza akawa katiba maana yake anaijua, lakini kilichokuwa ndani ya katiba hakijui. Sasa tukisema tuwapelekeshe watu kwa namna hii tukafanya mabadiliko na nini, mwisho wa siku au kitu ambacho kitakuja baadaye ni kwamba lazima Wananchi, baadhi ya watu watakuja kulalamika kwamba yale ambayo yamewekwa mule mengine walikuwa hawayafahamu. Kwa hiyo elimu ya kikatiba ni jambo la msingi sana kwa wananchi. Yaani jambo la msingi sana kwamba wajue kile ambacho kinatakiwa ni nini, lakini kilichokopo ni nini, ili wajengee uelewa wananchi kwamba hata tunapopata mabadiliko ya kikatiba, yawe mabadiliko ambayo wananchi wengi na kila mtu anajua maana yake na anajua nini anataka na anajua nini kifanyike. Lakini kwa kusema kwamba tuwapelekeshe hivyo wananchi waende kama vile wanasiasa wanavyotaka, kwa sababu hili jambo la katiba tunaliona kwamba kwa asilimia kubwa watu wenye uelewa nao ni watu ambao wanafuatilia siasa na wanasiasa wenyewe ndio wanalishikia bango hili jambo. Lakini wananchi walikuwa wengi, tuna makundi makubwa ya vijana katika maeneo mengi hawajui zaidi undani wa katiba, ndani ya katiba kuna nini, nini kibadilishwe, nini kisibadilishwe, kwa sababu katiba sio yote ni mbovu. Kuna vipengele vizuri tu ambavyo vinakubalika na kila mtu tunakubaliana kwamba inapaswa kuwepo. Lakini kwa kitendo cha kusema kwamba tubadilishe katiba yote pasipo watu wananchi kuifahamu vizuri katiba yao, wananchi kufahamu vizuri nini kipo ndani yake, kufahamu vizuri nini kifanyike, kwa kweli tunakuwa tunawapelekesha, baadaye tutakuja kupata madhara. Ndugu zanguni, kwa kusema haya sasa nihitimishe kwa kusema kwamba sisi timu Wazalendo kama taasisi ambayo inaongozwa na mimi mwenyekiti wao, ninampongeza sana pia Mbowe kwa namna ambavyo ameendesha maridhiano, na nafahamu pia joto kubwa ambalo alikuwa anakutana nalo wakati katikati ya maridhiano ambavyo yalikuwa yanafanyika. Mbowe alimkutana na madhira makubwa sana ya ushawishi na kusemwa sana kuhusiana na aina ya maridhiano ambayo kayafanya. Kwa hiyo nampongeza kwa kipindi chote ambacho amefanya maridhiano katika swala la nia njema, lakini nafahamu pia hata yeye kushinikizwa kusitisha maridhiano kunatokana na baadhi ya viongozi akiwemo Tundu Lissu. Nafahamu changamoto ambayo alikuwa anakutana nayo, lakini tunampa big up sana kwa alivyofanya na tunamshukuru na tunampongeza kwa sababu ni kiongozi ambaye kwa kweli ana busara nyingi. Lakini pia nawashauri Chadema kwamba kama wanataka kwenda katika siasa safi na siasa nzuri, wajaribu kumcontrol sana Tundu Lissu kwa kumshauri na kumweka chini kwa vile ambavyo anafanya, kwa sababu Tundu Lissu anaonekana ni kama mtu ambaye kachanganyikiwa. Anazungumza saa nyingine sawa, anazungumza inaweza kawa hoja, lakini hoja zake ambazo anavyoziwasilisha anakosea. Kwa sababu hata kama una pointi, hata kama una hoja, zinakuwa zina mahali pake. Sio kumshambulia mtu binafsi. Ukisema kwamba rais huyu ni Mzanzibari, ameuza Tanganyika, anauza mali za Tanganyika, kwa kweli si kitu kizuri. Kwa sababu kuna mengi ambayo huyu rais wa Zanzibari kayafanya huku bara, mazuri na makubwa na mengi kuliko ambayo kayafanya kwao. Kwa hiyo tusimzungumzie mtu vibaya katika mambo mengine ambayo huenda ni madhaifu ya kikatiba tu. Tuzungumzie pia katika mazuri ambayo anafanya. Kwa sababu ukisema huyu anauza mali za Tanganyika, vile vile ukumbuke kwamba mangapi kayafanyia Tanganyika, mangapi kayafanya huku. Kwa hiyo tujikite katika hoja, kama ni madhaifu ya kikatiba tuzungumze nini kifanyike, lakini tusiwashawishi wananchi ama tusiwadanganye wananchi kwamba anayafanya Samia au Samia ni Mzanzibari anauza mali za Tanganyika. Kwa kweli haya mambo kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa na wanafurahi kwa vile ambavyo wanaongea Lissu, lakini madhara yake ni makubwa katika vizazi vyetu, kwa sababu sisi tuna watoto ambao watakuja kuangalia haya mambo, na hii dhambi ya ubaguzi ikianza haitaishia kwa watu wa bara na Wazanzibari tu. Hii dhambi itaenda mpaka kwenye makabila, na tukimalizana kwenye makabila pia tutaanza humu ndani ya makabila, tutaanza humu pia kuangalia kwamba huyu ni ukoo gani, huyu ni ukoo gani. Kwa hiyo haifai hata kidogo. Kama kuna madhaifu kwenye katiba, tujikite kuishauri serikali, tujikite kushauri au kutoa maoni katika madhaifu hayo ya kikatiba, lakini sio kumsema mtu ukabila wake ama ukanda wake ama anapotokea. Si kitu kizuri, ni kitu cha kukemea, ni kitu ambacho hakifai na hakina maslahi kwa taifa letu, kwa sababu nchi hii inaweza kuongozwa na mtu yoyote. Hata kama yeye leo anasema kwa sababu yuko mtu wa CCM, kesho inaweza chama chote kikaongoza. Kwa hiyo tabia hizi zinaweza zikawa zinazunguka katika mtu yoyote ambaye atakuwa amechukua nchi. Mheshimiwa Rais pia alishawahi kuwa makamu mwenyekiti kwenye bunge la katiba. Kwa hiyo anafahamu vizuri katiba, na anafahamu vizuri nini kinatakiwa, na anafahamu vizuri masuala ya kimuungano. Kwa hiyo tumepata bahati sana kwa rais ambaye ana uelewa mkubwa sana katika maeneo hayo. Na ndio kwa maana ukimsikiliza hata kauli yake mwenyewe, hayo yote anayakubali. Anakubali madhaifu ya katiba na anakubali pia kwamba kunahitajika marekebisho kwenye katiba, lakini pia anaelewa vizuri masuala ya muungano. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Lissu mimi namshauri kwamba atumie muda wake vizuri kutoa hoja ambazo zitamsaidia rais na zitasaidia pia taifa katika uelewa kwamba rais afanyeje au kushauri serikali kwamba ifanyeje katika masuala hayo. Kwa Kwa sababu tuna bahati ya kupata kiongozi ambaye alisha kushughulika na hizo shughuli, na maana anafahamu vizuri. Kwa hiyo mimi namuomba Tundu Lissu aelekeze katika hoja zaidi kuliko kufanya uchonganishi au maneno ambayo kwa kweli pengine yana maudhi au hayana manufaa kwa nchi yetu na kwa Tanzania.